Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin nar. Ikhwani fillah, usikum wa usi bitaqwallah azza wa jalla, innal muttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu katika swala zima la pamoja na kuhusia nafsi zenu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Leo nimependa kuchukua nafasi hii kukumbushana juu ya kujua Uislamu, nguzo za Uislamu ngapi? Kwa sababu Uislamu umejengeka kwa mambo matano, kwa mambo sita. Uislamu umejengeka kwa mambo sita. Kwa hiyo ikiwa kama mambo hayo sita ikawa humo, basi itakuwa wewe miongoni kinyume na Uislamu. Anasema arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Arkanul Islamu khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Nguzo ya kwanza shahadatun an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia hapana mola wa haki apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammadin ni mjumbe wa Allah. Nguzo ya pili. Wa ikamu salati, na kusimamisha swala, bimaana na kuswali swala tano kama inavyokupasa sheria. Wa itau zakati, na kutoa zaka. Wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa hajjul baiti man istataa ilaihi sabila, na kuiendea nyumba tukufu kwa yule mwenye kuweza kuendea njia hiyo. Tena mal ikhlas, pamoja na ikhlas, hali ya kuwa ni mwenye ikhlas. Wa tasdiq, na kusadikisha juu ya kile ambacho huwa unakifanya, kwamba unayakini mimi nitalipa na unachikiamini. Faman lam yakun mukhlisan, yule ambaye kwa hatakuwa na ikhlas katika pale anapofanya jambo la ibada au katika nguzo hizo akasadikisha na akawa na ikhlas, basi fahuwa munafiqun, huyo atakuwa munafiki. Waman lam yakun musaddiqan biqalbihi, na yule ambaye kwa hakusadikisha kwa moyo wake, hatosadikisha kwa moyo wake, fahuwa kafirun, basi huyo atakuwa ni kafiri. Bimaana shahadatun an la ilaha illa Allah, ukakiri kwamba nashuhudia hapana mola wa haki apaswaye kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake, yani kwa moyo mmoja ukayakinisha hilo, ukasadiki, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa Waislamu. Na jengine, wa anna Muhammadan rasulullahi, na kwamba hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah, ukayakinisha kwa moyo wako kwa kuamini na kukiri kwamba Muhammadin ni mjumbe wa Allah aliyetumwa na Allah.
yani ni mtume kama mitume wengine waliopita, basi wewe utakuwa ni Muislamu. Wa iqamu salati, nguzo ya tatu, ukasimamisha swala, bimaana ukaswali swala inayopaswa kuiswali kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nguzo zake na sharti zake na yote yale yanayopaswa kuyafanyia kazi katika swala, mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ukajitakidi hivyo na ukafanyia, ukaswali, ukasimamisha swala tano, basi wewe utakuwa miongoni mwa Waislamu. Wa itau zakat, na kutoa zaka. Allah amekuruzuku, alhamdulillah, amekupa kipato tu, mashallah, Allah amekutanulia katika riziki zako, kipato chako kikubwa kuliko mwenzako, ukapaswa kutoa zaka, yani ukasikiliza maamrisho ya Allah aliyoamrisha katika kutoa zaka, na wewe ukafuata maamrisho hayo kwa ikhlas na kusadikisha, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa Waislamu. Wa saumu Ramadhana, vile vile katika nguzo ya tano, na ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia kwa ikhlas, ukafunga kama ulivyoamrishwa na Allah, ukafunga kwa amri ya Allah, kumtii Allah kwamba mimi nafunga kwa sababu Allah ameniamrisha mimi nitekeleze jukumu hili, na kweli ukatekeleza kwa ikhlas na ukasadikisha kama wewe utalipwa na Allah, basi utakuwa ni miongoni mwa Muislamu. Na vile vile nguzo ya sita, wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila, na kwenda kuhiji katika nyumba tukufu Maka kwa yule mwenye kuweza kuendea njia hiyo. Ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu, Allah amekuruzuku na uwezo wa kwenda kuhiji, basi ni wajibu wako kwenda kuhiji na ni faradhi kwako wewe ikiwa una uwezo wa kwenda kuhiji, tena kwa moyo mmoja ukasadikisha kwamba wewe, mimi nenda kuhiji, lakini Allah atanilipa, naamini hilo Allah atanilipa, basi utakuwa miongoni mwa Waislamu. Kwamba bimaana unapofanya mambo yote hayo tuliyotaja katika nguzo hizo sita, maa ikhlasu, pamoja na ikhlasu, unafanya hivyo, unasadiki hivyo pamoja na ikhlasu, wa tasdiqi, na kusadikisha. Ukiwa hutokuwa na ikhlasu katika unapofanya, katika kuamini nguzo hizo na kufanyia kazi nguzo hizo, kama hutakuwa pamoja na ikhlasu wa tasdiq, na kusadikisha, basi inakuwa faman lam yakun mukhlisan, yule ambaye hatakuwa na ikhlasun katika nguzo hizo sita, kuamini na kuzifanyia kazi kwa ikhlasun, fahuwa munafiqun, basi huyo atakuwa yeye ni mnafiki. Huyo atakuwa yeye ni mnafiki kwa sababu hana ikhlas na hafanyi kwa ikhlas wala hasadikishi, anafanya tu kwa kutaka tu mwenyewe. Waman lam yakun musaddiqan biqalbihi, na yule ambaye kwa hatusadikisha katika moyo wake, akasadikisha katika moyo wake katika nguzo hizo sita, kuzifanyia kazi kwa moyo mmoja, fahuwa kafirun, basi huyo atakuwa ni kafiri. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuwafanyie kazi maneno haya na vile vile tusifanye kitu kwa matamanio tu ya nafsi au kwamba mimi nimependa tu, Ufanye kwa ajili ya Allah wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maamrisho aliyokuamrisha, basi itakuwa upo katika sawa. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidini tunapofanya jambo tufanye kwa ikhlas, mtu atalipwa kwa ikhlas. Innamal a'mal binniya au binniyati, kila mtu atalipwa kwa nia yake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.